Ebana, jamaa mmoja kutoka katika nchi ya Ufaransa amejikuta akijijaza nyomi la watu nje ya duka la kuuza nguo, yaani mavazi, huko Milan, Italy. Watu hao walijikusanya nje ya duka hilo wakimsubiri jamaa huyo aweze kutoka, na pia walizani kwamba ni rapa anaitwa Travis Scott bila kujua ni feki na kutunza siri hiyo, jamaa kutoka kabisa katika duka hilo. Ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi wakidhani kwamba Travis Scott yupo ndani ya jengo hilo, na kwamba walikaa kwa muda mrefu sana bila hata kufanikiwa kuweza kumuona kijana huyo katika nje ya duka hilo, mpaka pale walipokuja kugundua kwamba yupo ndani na hajatoka bado. Kwa sasa amekuwa akijionyesha kwenye mitaa mbalimbali ya Paris na kuwashtukiza watu, na wengine umshtukia mapema kuwa yeye ni feki Travis Scott, huku wengine wakidhani kwamba ni Travis Scott, huku wengine wakidhani kwamba ni rapa ambaye ameamua basi kujitokeza katika mataifa hayo na kutembea bila hata mabodyguard wala walinzi wowote wale. Sasa ni moja kati ya video ambayo ina trend katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha kijana huyo ambaye basi ameamua kujichukulia umaarufu wa kwake Travis Scott ambao aliutengeneza kwa kiasi kikubwa sana, licha ya kwamba kwa hivi sasa wanafanana kwa kiasi kidogo sana, kwani aina ya swags ambazo anazitumia zinafanana na Travis Scott, nywele zake alivyoziweka pia zinafanana na Travis Scott, miwani anazovaa pia zinafanana na miwani za Travis Scott. Travis Scott amekuwa katika kipindi hichi akijipatia umaarufu mkubwa sana kulingana na kwamba amekuwa akiperform show tofauti tofauti, na huku show zake zikiwa zinasababisha tetemeko kubwa sana especially katika nchi tofauti tofauti, ambapo pale inapofika nyakati za kuipiga ngoma ile ya Fame, hapo ndipo mashabiki zake wanaruka kama vichaa, na mwisho wa siku tetemeko la ardhi linaweza kutokea kulingana na kwamba kuna kuwepo hakuna balance katika eneo hilo kulingana na watu wanaoruka na kiasi cha watu walioko katika show hiyo. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, yaani yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.